Kumbe bibie Zuchu amesha mbwaga Diamond Platnumz ama amesha msaliti Diamond Platnumz, alafu hatuambiani. Alo, kuna mambo siku hizi yanaenda kisirisiri kweli kweli, na tunashindwa kabisa kujua, na anajaribu kufikiria pia huenda ndio sababu ya bibie Zuchu kuwa kimya, kunyamaza, kuyafumbia macho haya mambo kama haoni vile kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari kule South Africa. Lakini na tumemwona kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe akiwa huru kweli kweli kujiachia na Zari kwenda kule South Africa licha ya kuhudhuria tu kwenye birthday ya mtoto, lakini tuliona vilivyofanyika pale, akakumbushia ule wimbo wa Yena Yena ambao uliimbwa kitambo miaka ya huko huku, Zari akiwa video vixen kwenye ule wimbo. Sasa watu wakajiuliza kuna umuhimu gani ama kuna maana gani ya yeye kuimba wimbo kwenye birthday ya mtoto? Ni birthday ya mtoto, ni birthday ya binti yako, afu umeenda hapo tena unakumbushia ya nyuma kati yako wewe pamoja na baby mama wako, kuna kitu gani kinachoendelea? Lakini kuishia tu hapo, kuna ile clip ambayo ikazua gumzo kweli kweli. Kumbe Diamond Platnumz si kwamba alienda tu siku ile ya birthday, bali alirudi tena siku nyingine pale mjengoni kwa Zari bana, na kuendelea kuwa karibu na ile familia, huku kukiwa na tetesi ama kukiwa na makasiriko ama ugombanishi ama tuseme tu ugomvi kati ya Zari pamoja na mume wake Shakibo. Watu wakawa wanasema jamani, kwani Diamond Platnumz haoni kinachoendelea? Kwa nini basi asikii? Kumbe Diamond naye ana lake kichwani. Bana, si maneno yangu, bali huko mtandaoni kuna jambo ambalo limeibuka mapema kabisa, na mimi nikaona ngoja nilipenyeze hapa ili tuweze kulijadili pamoja, tuone hili jambo linakuwaje. Kwamba ndio sababu ya Zuchu kunyamaza, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye siku hizi hataki mchezo kabisa. Yaani akiona Diamond Platnumz amemdisrespect, amemvunjia heshima ama ameonyesha hali ya kumdhalilisha, kutokuheshimu hisia zake, mara nyingi sana huwa lazima tu afanye vurugu, kama sio ya vitendo basi ni ya maneno. Utamkuta tu ameshare post, ameandika hiki na hiki na mambo mengine kama hayo. Lakini vile vile hata Diamond Platnumz imekuwa ni kitambo kidogo hajamposti hata Zuchu kupitia kwenye Insta story yake. Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na kwa masaba, safari za hapa na pale nini. Hata safari ya South Africa sidhani kama Zuchu angeshindwa kwenda, kwa sababu hata kuna ile safari ya South Africa kipindi kile tukamwona Zuchu na yeye ameenda na wakawa wako wote pamoja na watoto nini, na hata Zuchu unajua birthday ya Tiffah hajamuishi wakati hana shida yoyote na Tiffah. Nakumbuka hata kuna kipindi hapa kati penzi ilikolea kweli kweli, upendo kati ya Zuchu pamoja na vile vile na watoto wa Diamond Platnumz. Hata Zuchu ana commentigi kwenye picha za Tiffah na Tiffah anaimbaga nyimbo za Zuchu. Imekuwa ni kitu ambacho hivyo, kwa hiyo anaonyesha ile love hata kwa watoto wa mwanaume, kwa watoto wa bwana, kwa watoto wa mwanaume wake ambaye ni Diamond. Lakini muda mrefu kweli hatujashuhudia vitu hivyo. Sasa bana, kumbe Zuchu bibie Zuchu, kuna namna bana tayari ameshambwaga Diamond, na sio kumbwaga hivyo, yani tayari Diamond Platnumz ama Zuchu ameshaporwa kitambo sana na vigogo. Hivi vigogo inatafsirika vipi? Ni wale watu ambao wana pesa zao, ni watu ambao yani kwa namna moja ama nyingine yani wakubwa wakubwa fulani hivi, ama unaelewa. Kwa hiyo ni kama Diamond Platnumz ajaribu kutuambia kwamba Zuchu tayari ameshapora kwenye mikono yake, sasa hivi yupo kwenye mahusiano na wanaume wengine ambao ni wakubwa, wana majina yao, bana, wana vyeo fulani hivi, either ni serikalini au whatever. Ndio kitu ambacho anajaribu kutuambia hapa. Hayo yote ni kwenye maongezi yao kati ya Diamond Platnumz na Idi Santos ambaye ni shemeji wa Zuchu, ama tuseme ni ndugu wa Diamond Platnumz, ni mdogo wake kama sio kakake, wameshia baba, yani upande wa baba kule kuna undugu ndugu, Idi Santos pamoja na Diamond Platnumz. Tukimwona Idi Santos anafanana sana na Diamond Platnumz. Sasa kuna hizi conversations hapa ama majibizano ama tu walikuwa wanakomentiana. Kuna jambo lilitokea hapa, Diamond akamwambia sio ujinga mdogo wangu, ndio mahaba hayo, tuchome ubani sasa. Yani anamwambia Idi Santos kwamba kama ni kupenda basi wala si ujinga, yani hayo ni mapenzi, hebu tuchome ubani sasa, hebu tuoe, anamwambia sasa mdogo wake ama ndugu yake. Idi Santos akamjibu Diamond akamwambia anza nimalize kaka yangu, anamwambia anza ili niweze kumaliza mimi kaka yangu. Unaona, Diamond Platnumz akamjibu Idi Santos akamwambia mbona nishaporwa kitambo sana vigogo na vigogo kaka. Anamwambia mimi huyo mtu unaniambia nianze tayari nimeshaporwa kitambo sana na vigogo, akimaanisha kwamba yani hakuna mahusiano ya kimapenzi yaliyopo sasa hivi kati yake na Zuchu, kwa sababu Zuchu tayari ameshaporwa. Yani anachokijua sasa hivi ni kwamba Zuchu si milki yake tena.
Ni mtu ambaye tayari yupo kwenye mahusiano na vigogo ama watu wengine huko wakubwa. Jamani jamani. Kwa hiyo Diamond Platnumz ile penzi ni kama tayari hivi mshumaa umeshazimika. Sio kwa maana hiyo, yani limekufa kwa namna hiyo, yani kwamba na wanahitaji sala kweli kweli, kwa sababu ni watu ambao kila baada ya wiki mbili, kila baada ya mwezi lazima tu litokee jambo, wanaachana, baadaye wanarudi, lakini hili jambo ni kubwa kuliko. Tumeona mengi sana yalikiwa akitokea, Diamond Platnumz akiwa ni mhusika mkubwa, yani ni mtu ambaye ndiye ambaye huwa anayasababisha hayo mambo yote. Sasa hili unaona kabisa kwamba ni Zuchu ndiye ambaye sasa hivi amemshindwa Diamond Platnumz ama ameamua kumsaliti kwa namna hii, sababu mtu kumwacha mpenzi wako tena kwenda kudate na watu wengine vigogo wakubwa wengine hivyo, yani inakuwa ni vitu ambavyo ni kama yani hauamini upendo wa mwenzako, ama unaona kabisa kwamba hakufai, hakutoshelezi kimwili, kiroho, lakini vile vile kifinancial, kinini, yani kila kitu. Kwa hiyo ndio maana unaamua kwenda huko. Lakini pengine Zuchu ni amevumilia kwa muda mrefu kwa Diamond, kwa sababu mengi sana yanatokea hapa. Ndio maana nakwambia mara nyingi sana anayesababishaga vita ama ugomvi kwenye mahusiano haya ni Diamond Platnumz. Zuchu hatujawahi kusikia story yake yoyote ile mbaya, hatujawahi kusikia hata Diamond Platnumz akizungumza, lakini kwa hili huenda kuna ukweli ndani yake, kama tu Diamond kutengeneza ile mambo kwamba yeye siwe kila siku mimi watu wananiona kwamba mimi mchafu, ina maana Zuchu yeye ni mtakatifu kiasi hiko, kwa ameamua aandike hivi ili tu aweze kumharibia. So far mpaka sasa Zuchu yupo kimya kweli kweli, hajazungumza kitu chochote kuhusiana na Diamond, hajazungumza kitu chochote kuhusiana na Zari. Kwa hiyo hili ndilo ambalo watu wengi sana wanalifikiria kwamba huenda ikawa sababu. Sasa comment ni nyingi sana, wengi sana wanasema jamani jamani jamani. Haya basi inabidi tuongeze dua ili Diamond aweze kurudi kule kwa Zari, kwa sababu Zuchu tayari ni kama ameshamchoka jamaa na drama za hapa na pale, ama mambo yake anayoyafanya ya kumdhalilisha, ya kumvunjia heshima na hivyo. Huyu hapa amecomment akasema wakuporwa na vigogo yuko wapi, maana sura kama tope. Kwa naamini kwamba Zuchu wala hakuna mwanaume mwingine ambaye atamtaka kwa sababu ya muonekano wake, watu ambavyo anauponda kwa namna hiyo. Mwingine akacomment akasema ni kweli Zuchu anatembea na mbunge mmoja hivi eti wa huko Zanzibar. Mondi kama mmenotice siku hizi kama kampunguza fulani hivi Zuchu. Ni miezi kama miwili Mondi anajiweka busy na Komasava kuliko huyo demu. Haya. Mwingine alicomment akasema tunaruhusiwa kufanya dua kwa pamoja, yani Zari na Shakibu na Zuchu na Mondi. Yani kwa sababu kule Zari pamoja na Shakibu tayari upepo si mzuri, basi tufanye na maombi pia ya Zuchu pamoja na Diamond, kwa sababu tayari ni kama kwa huku kwao pia mambo si shwari. Mwingine akacomment akasema kwamba kaka ashachomoka sasa anatafuta sababu. Ni kwamba Diamond kuna namna tu yani hapa anatafuta tu kwa sababu. Mwingine anasema hapo Zari roho kwatu. Mwingine akasema ndio maana akaanza kwenda kwa mama watoto mwenye wema ili ampoze. Kwamba yani ndio maana Diamond Platnumz amekuwa huru ama ameanza kwenda kule South Africa kwa Zari. Mwingine anasema wafunga ndoa siku si nyingi, lakini ukiona wanagombana sana ujue kuna upendo wa kweli. Mwenzetu ametuvujishia pepa hapo kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wanafunga ndoa siku si nyingi. Wao anasema atoe kwa kanyimbo kake bana alikovaa kihindi aache makelele. Mwingine alikomenti akasema Zuchu kashatuambia tunafanana na tumbili tunaosubiri penzi livunjike. Ni uongo huo. Kwa hiyo jamani, kweli kuna wimbo wa nani ule Zuchu amepiga vijembe kweli kweli kwamba ni penzi lao kuachika na Diamond labda atake Mwenyezi. Yani hawatishwi kabisa na tumbili, yani wanaopiga makelele makelele basi wao kafanisha na tumbili. Kwa naamini kwamba hizi ni kiki ama naamini kwamba ni maneno ya uongo Diamond Platnumz anayoyaongea hapa. Anyway, wewe anasema mie shoga yake kindaki ndaki kila siku na kuombea dua, ila tu Mondi afanye manuva ya ndoa, ila kama ameolewa Chioma, Zuchu show anaolewa, sisi ndo wale hatutaki ushauri katika mapenzi. Mwingine akasema kabisa dua inahitajika hapo, kuna mmoja ana true love anachokitaka bado hajakipata. Unaona? Lakini mwingine alicomment hapa akasema haha, lakini Zuchu na Diamond walikuwa na mahusiano ya kweli. Oh just anyway. Mwingine alicomment hapa akasema, akacheka sana, wengi sana wakacheka, akasema jamani jamani, mbona ishakuwa noma? Mbona sehemu zote mambo yashaharibika? Lakini wengine wanasema kwamba ni kiki. Kwa hiyo ndio hivyo, Diamond Platnumz anasema ameshaporwa Zuchu kitambo sana na vigogo. Kwa hiyo hakuna cha ndoa, hakuna cha nini, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu si wake sasa hivi. Je, unaliamini hili ama ni vipi? Hebu achilia comment hapo hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.